Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Watukufu waombolezaji, kama alivyosema mdogo wangu hapa, kwanza binafsi inaumiza. Shehe, jana mimi nimetoka kumzika kijana wangu, nimetoka kumzika kijana wangu na ni bado mdogo kabisa. Waislamu na wale ambao sio Waislamu, maneno aliyosema shekhe ni maneno mazito. Shehe, mimi nilikuwa na safari na kwenda Kongo, taondoka saa 9, lakini ibidi kwanza nije hapa nifanye na mimi dua, kwa sababu dada yetu huyu alikuwa na mchango mkubwa katika dini. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Ndugu zangu mliohudhuria hapo, Wakristo na Waislamu, nilikwenda Bagamoyo shehe. Baada ya kuwa nimetoka Nigeria nilikwenda Bagamoyo kwenye mambo ya kale. Nilipofika pale, kuna kijana mmoja akasema, Ustazi Mazinge, mimi nakufahamu wewe. Nikasema naam, mimi ni mkongwe katika kutangaza dini na miaka kama 43. Akanambia, nakumbuka mimi nilianza kujua niko shule, kwa hiyo mimi nimeenda kusomea mambo ya kale. Nikamwambia sawa, ndio maana nimeletwa hapa. Cha kwanza kunichukua, alinipeleka kwenye kaburi. Akanambia, umeliona hili kaburi? Nikamwambia nimeliona. Akanambia, huyu shehe ndio alikuwa shehe wa kwanza Bagamoyo hapa kuupokea Uislamu. Huyu shehe ilikuwa ni karne ya 16. Akanambia sasa hivi ni karne ya 21. Akanambia, unafikiri shehe amekaa kaburini karne ngapi? Nikamwambia 5. Akasema shehe amekaa kaburini miaka 500. Sijui sisi tutakaa kaburini miaka mingapi. Kikubwa tukumbushane, hasa dada zangu mliyekuja hapa, tukumbushane. Leo tunampeleka dada yetu Dida. Hatujui baada ya Dida nani kati yetu anafata, hatujui. Kikubwa kama alivyosema mdogo wangu, unaondoka duniani umeacha athari gani? Dida ameondoka duniani, ameacha athari katika kipindi watu wamesoma. Kwa hiyo kila aliyesoma Dida huko aliko, Mwenyezi Mungu atamjalia thawabu zake.
Amin.
Wallahi ndugu zangu, wala tusifanye ujanja na hii dunia, tunapita. Wakati wanataka kumaliza, wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam, ilikuwa wakati wa msiba kama huu, wakamkuta mama mmoja analia, wakaenda akamuuliza Nuhu, akaenda akamuuliza mama, akamwambia, mama, unalilia nini? Akasema, huyu mtoto anayefanyiwa mpango leo wa kuzikwa hapa ni mwanangu. Wakati wa Nabii Nuhu akasema, sasa kinachokuliza kitu gani? Kwa sababu ameondoka duniani. Akasema hapana, kinachoniliza amekufa umri wake bado mdogo. Wakati wa Nabii Nuhu watu wale walikuwa wanaishi miaka 900, miaka 800, miaka 700. Nabii Nuhu akamsogelea yule mama akasema, hebu tupe habari, mwanao leo amefariki, anafanyiwa mpango wa kwenda kuzikwa, hebu tuambie umri aliondoka nao duniani. Akasema, leo mpaka umauti umempitia, mwanangu anaondoka duniani akiwa na miaka 500, nusu karne. Nabii Nuhu akamwambia yule mama, mama, mata hofu, usihofu, kwa sababu kufa ni lazima.
Akasema kuna umma unakuja, mama wangu utaishi miaka 60, 70, 80, utaondoka duniani. Yule mama akatabasamu, akafurahi, akacheka, alafu akauliza, hao watakaoishi miaka 60, 70, 80 watajenga hao? Anasema ndio watajenga, watajenga ghorofa 200, 250. Yule mama wallahi pale pale akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikupeni mahesabu ya akhera. Ukiishi kaburini miaka 500, maana yake Allah anajua umekaa kwake akhera nusu siku, kwa sababu siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Wakristo wote wanajua, wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Ukienda katika Qur'ani, katika surati Sijda, Allah anasema kwangu mimi siku moja ni miaka 1000. Ishi utakavyoishi duniani miaka 50, ishi utakavyoishi. Hapa tulipo hakuna aliyefika miaka 100, lakini wote tutaondoka. Tujipigie inna lillahi. Kikubwa kila mtu akumbuke baada ya hapa anakokwenda, anakwenda wapi, anakwenda kufanya nini, anakwenda kukisubiri nini, na baada ya kufufuliwa anakutana na nani. Wallahi tufanye dua kubwa sana, tumwombee dada yetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kaburi lake. Yaani leo siku ya kwanza Dida kaburini, tukishamaliza kumzika wataingia malaika, alafu watamuuliza dunia imekuacha au wewe ndio umeiacha dunia? Inshallah tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hizi dua tunazomfanyia dada yetu ziwe za kheri, na kaburini kwake ya Rabbi tunakuomba umuondolee adhabu za kaburi, na sisi tuliobaki sote utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran jazila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kupata nasaha kutoka kwa shehe wetu hapa Mazinge, ameongea mengi makubwa na ni mazuri kabisa. Mwenye akili na mwenye mazingatio lazima ayaweke akilini na azingatie. Na tukio linalofuata sasa hivi ni swala zima la salamu za rambirambi. Tunamuomba kaka yetu Ricardo Momo, popote pale ulipo, tafadhali karibu. Na baada ya hapo wale ndugu zetu wa media mbalimbali, alau kwa dakika moja tu, tunafahamu kuna vyombo vingi sana hapa vya habari na viongozi mbalimbali wa kidini, wa kichama na wengine kutoka mataasisi mbalimbali na watu ambao wametoka katika serikali yetu. Kwa hiyo tutakuja hapa kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi alau kwa dakika moja ama mbili, tusizidishe hapo. Momo, tafadhali, popote pale ulipo, karibu.
Alishiriki pia katika masala mazima ya kijamii, pale ambapo mtu alipokuwa ana haja ya kuweza kutekelezewa, basi Dida naye pia kwa sauti yake Mungu aliyompa, naye pia alitumia kama fursa ya kuwapigania watu wengine ili nao waweze kupata msaada. Hili nalo pia ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu amlipe katika hali ya kheri. Ndugu zangu, hakuna ujanja isipokuwa ujanja ni kufa ukiwa mwema. Hakuna ujanja isipokuwa ujanja ni kuyakimbilia mambo mazuri, kuwa utakavyokuwa. Lakini hivi sasa ndugu zanguni, Dida muda sio mrefu anavishwa sanda, yaani yale mavazi yote, mawigi yote, nguo zote za thamani leo hazipo. Leo atavaa sanda, na muda sio mrefu tutamswalia, na muda sio mrefu atapelekwa katika turabu, katika mchanga. Hebu tazama, ishi utakavyoishi, jione utakavyojiona, kuwa superstar utakavyokuwa superstar. Lakini ardhi hii tunayoikanyaga ndugu zangu, mimi na nyie ndio tutafikia hapo. Una kitu gani umejiandalia katika maisha yako? Sheikh Mazinge, nikuombe useme na umma huu. Mwenyezi Mungu atubarikie. Karibu Sheikh Mazinge.
Nitaondoka, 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 nitakwenda.